Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari. Tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Tunu Lugombe, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Habari za biashara zitasomwa naye Nezia Masinde, na kwenye habari za michezo tutakuwa naye Wahabi Limei. Karibu tuende pamoja hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Mkutano wa 11 wa mawaziri wa sekta ya nishati nchi za Afrika Mashariki wafunguliwa, huku wito ukitolewa nchi kushirikiana kuendeleza matumizi ya nishati. Tanzania kuendelea kuhakikisha uwiano wa usawa wa kijinsia katika huduma jumuishi za fedha. Na katika habari za kimataifa, watu 800,000 waikimbia Kongo kutokana na mzozo.
Naam, karibu mtazamaji wa TVE, na sasa tuanze kuziangazia taarifa zetu. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango amefungua mkutano wa 11 wa waziri wa sekta za nishati kutoka nchi za Afrika Mashariki, huku akizitaka nchi hizo kushirikiana katika kuunda mipango ya kuendeleza na kuongeza matumizi ya nishati ikiwemo nishati safi. Taarifa yake Goodluck Msola inafafanua.
Dr. Mpango amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati akifungua mkutano huo wa 11 wa nishati, ambapo amefafanua kuwa nchi nyingi barani Afrika bado zina matumizi ya chini ya nishati kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo upatikanaji wake, hali inayoathiri maendeleo ya wananchi.
We must continue to advocate for a just energy transition from fossil fuels to cleaner energy sources, while ensuring that economic and social impacts of this transition are fairly distributed. And this means no one should be left behind and that everyone benefits from the transition. Let us join hands in unlocking the immense potential of East Africa's energy sector, paving the way for sustainable growth and lasting prosperity in our region.
Kwa upande wao, mawaziri wa nishati kutoka nchi za Kenya kupitia kwa waziri wake Opiyo Wandayi, waziri wa nishati na madini kutoka nchini Uganda Lucy Semakamu na waziri wa nishati wa Tanzania na naibu waziri mkuu Dr. Doto Biteko wamesema mataifa ya Afrika Mashariki yamekuwa katika mipango na hatua mbalimbali za kuhakikisha wanaendeleza sekta ya nishati kutokana na utajiri wa rasilimali walizonazo.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, kadri uchumi unavyokuwa, mahitaji ya nishati yanaongezeka, haswa gesi asilia ambayo ni mahitaji ya juu sana kwenye uchumi wa nchi yetu. Na kwa sababu hiyo, unikubalie uchukue shukrani zetu za dhati kwake yeye mwenyewe Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendeleza jitihada za kuendeleza mkondo wa juu kwa lengo la kugundua na kuendeleza vyanzo vingi vya gesi hapa nchini.
Awali wakizungumzia mkutano huo, Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Bi Veronica Nduya, Naibu Katibu Mkuu Dr. James Mataragio na Katibu Mkuu wa Wizara ya Nishati Mhandisi Felchesmi Mramba wamesema mkutano huo ni wa siku 4 ambapo mada mbalimbali za uendelezaji wa nishati ya mafuta na gesi zikitegemewa kujadiliwa pamoja na kutumia mkutano huo kwa ajili ya kuweka mikakati itakayoboresha sekta ya nishati.
Ni taarifa yake Goodluck Msola. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameishauri Shirika la Elimu, Sayansi na Utamaduni la Umoja wa Mataifa UNESCO kuisaidia Zanzibar kuendeleza uchumi wa buluu, kwani ni sekta muhimu kwa uchumi na ustawi wa wananchi wake. Taarifa zaidi na Mohamed Jamal.
Rais Dr. Mwinyi ametoa tamko hilo alipozungumza na ujumbe wa shirika hilo ukiongozwa na mkurugenzi wake mkuu Audrey Azoulay waliofika Ikulu kuonana naye. Dr. Mwinyi ameuelezea ujumbe huo kuwa kwa sasa sekta ya uchumi wa buluu ndio kipaumbele cha serikali inayohitaji kupewa msukumo wa ziada wa misaada ya kitaalamu, teknolojia na fedha ili kuendelevu na kuiwezesha nchi kunufaika na rasilimali za kutosha ziliomo baharini. Amefahamisha kuwa uchumi wa buluu una fursa nyingi zinazoweza kutoa mchango mkubwa wa maendeleo na ukuaji wa uchumi, fursa za ajira na kuimarisha maisha ya wananchi, na kuishauri UNESCO kuwa tayari kushirikiana na Zanzibar kuendeleza sekta hiyo.
It is a sector of great importance for Zanzibar because of the fact that we are an island, we are surrounded by the ocean. We would like to use the ocean resources sustainably for the livelihood of the people. So we would definitely like to see that we get support on how best to do this through the experiences that you have in other areas. And Ministry of Blue Economy already formulated several Programs which could work with yourselves to see how best the programs and activities that you are suggesting would come together with what they have in place.
Rais Dr. Mwinyi ameshauri UNESCO kuwa na utaratibu sahihi na wa haraka juu ya suala la mashauriano kati ya pande mbili inapotokezea suala la ukarabati wa majengo yaliyomo ndani ya mji huo. Naye mkurugenzi mkuu wa UNESCO Audrey Azoulay amehakikishia Zanzibar kuwa shirika hilo litaendelea kushirikiana nayo katika juhudi za kuleta maendeleo endelevu katika sekta tofauti na ustawi wa watu wake.
Ni taarifa yake Mohamed Jamal kutoka huko Zanzibar. Tukisalia huko Zanzibar, mtazamaji, mke wa rais wa Zanzibar msarifu na mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya taasisi ya Zanzibar Maisha Bora Foundation ZMBF, Mariam Mwinyi ametoa rai kwa wadau mbalimbali kuwasaidia watoto na wazee wenye mahitaji maalum katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nancy Ibrahim anasoma taarifa ifuatayo.
Mariam Mwinyi amesema hayo alipotembelea vituo vya kuwalea watoto SOS Mazizini na cha wazee walezi kuwapa msaada wa vyakula mkoa Mjini Magharibi. Aidha, Mariam Mwinyi ameeleza kuwa ataendelea kuwasaidia zaidi watoto na wazee wenye mahitaji maalum ikiwemo vyakula katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhan na sikukuu ya Idi.
Nitoe rai kwa watu wengine wote wanaonisikiliza Zanzibar, kwa kweli wote tujitokeze kutoa msaada kwa makundi mahitaji, makundi maalum, na tufahamu tu kwamba unapotoa msaada tena kwa wazazi wako, wazazi wetu, fadhila ni kubwa zaidi. Ni waase tu kila mmoja kwa nafasi yake, kutoa ni moyo wala si utajiri. Na fadhila kubwa wazifahamu za mwezi huu mtukufu wa Ramadhani watakapotoa. Niseme tu niwatakie Ramadhani njema. Mwenyezi Mungu atutakabalie swaumu zetu, dua zetu, sala zetu, na Mwenyezi Mungu aendelee kuwalinda, awaepushie maradhi wazee wangu, awafanyie wepesi kwa kila magumu yanayoambatana na umri huu.
Sanjari na hayo, amewasilisha salamu za upendo kutoka kwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi katika vituo hivyo. Naye Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Wazee na Watoto Zanzibar Dr. Riziki Pembe Juma amemshukuru Mama Mariam Mwinyi kwa kuendelea kuwajali watoto wenye mahitaji maalum katika vituo mbalimbali Zanzibar.
Na sisi wizara yetu inapata faraja na nguvu zaidi tunapokuona wewe uko Bennett, na sisi tunasema bega kwa bega katika kuhakikisha maendeleo ya wazee wetu hawa na ustawi wao mzuri na watoto. Basi wewe na baba mnausimamia vizuri, na kwa kweli hii ni faraja kubwa sana kwetu mama. Cha kukulipeni hatuna isipokuwa kukuombeni dua kwa Mwenyezi Mungu aendelee kukubarikini katika kuona mapenzi ya wakubwa ya kuwalinda na kuwalea wazee wetu hawa na watoto wetu. Kwa kweli mama, tunakushukuru.
Nikushukuru Nancy Ibrahim. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda ameielezea Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA kuwasilisha mpango wa ushirikiano kati ya taasisi za ufundi na viwanda ndani ya miezi mitatu. Taarifa iliyoandaliwa na Rachel Chacha inasoma studio na Nancy Ibrahim.
Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa mkutano wa waandishi wa habari kuhusu maadhimisho ya miaka 30 ya VETA na miaka 50 ya mfumo wa kitaifa wa usimamizi wa mafunzo ya ufundi stadi, Profesa Mkenda amesema mpango huo unalenga kuwawezesha wanafunzi kupata mafunzo kwa vitendo ili kuwajengea ujuzi unaohitajika kwenye soko la ajira. Ameeleza kuwa ushirikiano huo utasaidia kupunguza changamoto ya ukosefu wa ajira kwa vijana, kwani utahakikisha wahitimu wa mafunzo ya ufundi stadi wanapata nafasi za ajira baada ya kumaliza masomo yao, huku akitaka VETA kuhakikisha inashirikiana kwa karibu na wadau mbalimbali wakiwemo sekta binafsi na taasisi za umma ili kufanikisha azma hiyo.
VETA italeta framework ya mahusiano kati ya vyuo vyetu na viwanda na au wazalishaji wa bidhaa tunazohitaji hapa nchini ili kutoa fursa kwa wanafunzi wa VETA kujifunza kwa vitendo na kutoa fursa kwa wazalishaji na au wenye viwanda kusaidia kutoa mafunzo kwa vijana wetu na vilevile kunufaika na uwepo wa nguvu kazi hii katika vyuo. Taratibu huu utahusisha na urasimishaji wa utaalamu uliopo katika maeneo mbalimbali ya viwanda na au uzalishaji.
Kwa mfano, wako wa Tanzania sasa hivi wanatengeneza suti nzuri kwa muda mfupi ambazo zina hadhi ya kimataifa. Ni wajuzi, ni wabunifu. Inawezekana hawajasomea mahali popote. Shughuli za ubunifu wakati mwingine ni utundu wa mtu. Tunawahitaji hao waweze kutusaidia katika vyuo vyetu vya VETA kwa kuwachukua vijana wanaosoma katika vyuo vyetu kufanya nao kazi. Wajifunze kutoka kwa hawa watu mahiri, wachukue utaalamu wao kwa vitendo.
Aidha, Profesa Mkenda amesisitiza kuwa serikali imejipanga kuhakikisha elimu na mafunzo ya ufundi stadi yanayotolewa kwa viwango vya juu yakizingatia mahitaji halisi ya soko la ajira.
Ni taarifa yake Recho Chacha kama ilivyosomwa naye Nancy Ibrahim. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC inatarajia kuanza maboresho ya daftari la wapiga kura katika jiji la Dar es Salaam kuanzia Machi 17 hadi Machi 23. Hivyo imewataka wote wenye sifa za kuboresha taarifa zao kujitokeza ili kupata fursa ya kupiga kura kwenye uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani wa mwaka huu. Mrisho Mapeyo ameandaa taarifa.
Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati akifungua mkutano wa wadau wa uchaguzi ikiwemo wahariri wa vyombo vya habari, viongozi wa vyama vya siasa na viongozi wa dini, mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC, Jaji wa Rufaa Jacobs Mwambegele amesema tume inaendelea na mzunguko wa kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura na hadi sasa tume imekamilisha uboreshaji kwenye mikoa 28. Aidha, amesema kuwa kwa jiji la Dar es Salaam zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura itafanyika kuanzia Machi 17 mwaka huu na litadumu kwa muda wa siku 7 hadi Machi 23 mwaka huu. Hivyo amewataka wananchi wenye sifa za kushiriki maboresho hayo kujitokeza, huku akisisitiza kuwa kujiandikisha zaidi ya mara moja ni kosa la jinai.
Katika uboreshaji huo, kama ilivyokuwa kwa uboreshaji wa mwaka 2015 na 2020, utahusisha matumizi wa teknolojia ya Biometric Voters Registration, kwa kifupi BVR. Mfumo wa teknolojia hii ya BVR hutumika katika kumtambua mtu na kumtofautisha na mwingine kwa kuwa unahusisha uchukuaji wa alama za vidole vya mikono, picha na saini na kuhifadhiwa kwenye kanzidata ya wapiga kura. Hata hivyo, tofauti na uandikishaji uliofanyika mwaka 2015 na uboreshaji uliofanyika mwaka 2020, uboreshaji wa daftari wa mwaka 2024-25 utatumia teknolojia ya BVR kits zilizoboreshwa kwa kuwekewa programu endeshi ya kisasa zaidi.
Aidha, Jaji Mwambegele amesema kuwa katika kurahisisha zoezi hilo, tume imeweka utaratibu wa kutumia simu za mkononi kuanza zoezi hilo hata kama unatumia simu ndogo, yaani kitochi, na kusisitiza kuwa vitambulisho vilivyotolewa mwaka 2015 na 2020 vitaendelea kutumika endapo havijaharibika, kwani vitambulisho hivyo bado ni halali kutumika. Na baadhi ya wadau walioshiriki mkutano huo ikiwemo viongozi wa vyama vya siasa mkoani humo na viongozi wa makundi maalum ikiwemo watu wenye ulemavu wamepongeza mchakato huo na kuiomba tume kufanya zoezi hilo kwa uadilifu ili kutoa haki kwa kila mwenye sifa.
Mimi nimefurahishwa na tume kwa mchakato huu uliofanyika mpaka kufikia hapa leo, na tumeshirikishwa vizuri sana kuanzia ngazi za taifa mpaka kufikia hapa. Kwa hiyo kwa sisi Tanzania Labour Party tumefurahishwa sana, zoezi limekwenda vizuri na tutashiriki katika mchakato huu wa daftari la kupiga kura.
Kwanza tu nipongeze serikali ya awamu ya sita kupitia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kushirikisha kundi la watu wenye ulemavu. Kwa kweli tumeshirikishwa vya kutosha. Hivyo basi, kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, kwanza kabisa tuwe na mabalozi kwenye vituo, kwa sababu watu wenye ulemavu wanahitaji sana wasaidizi. Na vituo hivyo naamini tume imefanya vizuri, ni vituo vikifu kwa watu wenye ulemavu. Hivyo tuwe na SHIVYAWATA iwe na mabalozi kwa ajili ya kuhakikisha watu wenye ulemavu wamejiandikisha na watakuwa tayari kupiga kura kwenye uchaguzi huu.
Zoezi hilo la kujiandikisha kwa ajili ya uchaguzi limebeba kauli mbiu isemayo kujiandikisha kuwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora.
Nam ni taarifa yake Mrisho Mapeyo kutoka Dar es Salaam.
Wakazi wa kitongoji cha Busalala kata ya Kizumbi manispaa ya Shinyanga wametakiwa kutoa ushirikiano kwa vyombo vya ulinzi na usalama ili kuweza kukamilisha uchunguzi wa tukio la kifo cha mtu mwenye ualbino aliyekutwa amefariki ndani ya nyumba anayoishi huku mlango ukiwa umefungwa kwa nje. Mwamvita Mkondo ameandaa taarifa zaidi kutoka huko mkoani Shinyanga.
Wito huo umetolewa na mkuu wa wilaya ya Shinyanga Wakili Julius Mtatiro wakati alipokwenda kutoa pole kwa familia ya marehemu Wande Mbiti ambaye kifo chake kimeleta utata kutokana na nyumba aliyokuwa amelala mlango wake ulikuwa umefungwa kufuri kwa nje.
Kwa hiyo linapotokea tukio tukaona lina taharuki fulani, cha kwanza ni kutoa ushirikiano kwa vyombo vyetu vya uchunguzi ili viweze kukamilisha uchunguzi juu ya tukio hili. Cha pili, kuendelea kujenga utulivu ili kuhakikisha ya kwamba jamii yetu inaendelea mbele, wakati vyombo na sisi tukishirikiana kuhakikisha kwamba tunapata hayo majibu machache juu ya hili tukio ambalo limetokea. Kwa hiyo niwaombe wananchi, kwa sababu lazima upande wa serikali bado tuchunguze, na nataka kusisitiza kwenye jambo hili, hata kama huyu dada yetu amefariki na hakuna shetani yote aliyekuja kutoa kiungo chake wala hakuwa na hiyo nia, lakini nasema lazima mwisho wa siku kama serikali tujihakikishie, je, kifo chake ni cha kawaida ama sio cha kawaida? Na ukichanganya na haya mazingira ya kwamba nje palikuwa pamefungwa, lazima tuanze kujiuliza palifungwaje?
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Shinyanga mjini Anodi Makombe amelaani tukio hilo la kikatili, huku mbunge wa jimbo la Shinyanga mjini ambaye pia ni naibu waziri ofisi ya waziri mkuu kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu Patrobas Katambi amewasihi wananchi kuwa watulivu wakati uchunguzi ukiendelea.
Kwa kweli binafsi nimepokea msiba huu kwa masikitiko makubwa. Kwa hela yangu tu ni kwamba hebu basi kama kuna watu ambao wanafanya vitendo hivi, tunaomba kwa kweli popote pale walipo waache mara moja, kwa sababu kukatisha uhai wa mtu sio jambo zuri.
Kwa hiyo kwa kuwa vyombo vinafanya kazi hiyo, niombe jamii tuendelee kuwa na utulivu, na kwa niaba ya ofisi ya Waziri Mkuu tumelipokea kwa masikitiko makubwa sana. Nimeongea na Mheshimiwa Waziri wa Nchi, ofisi ya Waziri Mkuu Ridhiwani Kikwete, anawapeni pole sana. Na kwa kweli itakapobainika vinginevyo, kama kuna sura yoyote ya ujinai, hatutasita kuchukua hatua kali sana.
Kufuatia tukio hilo, mwenyekiti wa chama cha watu wenye ulemavu manispaa ya Shinyanga Penina Ezekiel ameiomba serikali kuwatambua watu wenye ulemavu wa ngozi kwenye maeneo yao ikiwemo katika mitaa, vijiji na vitongoji ili kuweza kuimarisha ulinzi na usalama wao.
Ndugu yetu amefariki bila kujua kwamba amefariki kwa ugonjwa au amefariki kwa tatizo gani. Pia ulimi wake alikuwa ameung'ata, alafu amelala utupu, hajavaa nguo. Mwili wake umevimba na umeharibika sana. Hivyo anaiomba serikali iende kututetea sisi watu wenye ualbino, hasa ifikapo wakati wa uchaguzi. Mimi naiomba serikali iendelee kufanya uchunguzi wa kina kuhusu tukio la ndugu yetu Wande Mbiti Kulwa aliyefariki ndani ya nyumba na pia akafungiwa kufuli kwa nje.
Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kitu ambacho kinaleta shida kwenye mioyo na akili ya kila mtu kwamba marehemu alikuwa amelala kitandani na neti kabisa, lakini nje ndo kulikuwa na kufuli. Manake kama ni kifo tu cha kawaida, labda angekuwa amefunga kwa ndani peke yake, lakini ndani hapakuwa pamefungwa. Polisi walivyokuja kubomoa walichukua tahadhari kujua kama kuna komeo ndani ambalo limefungwa, kwa hiyo alikuwa limefungwa. Kwa hiyo hapo ndio shaka yanaendelea, lakini pia baadaye tukagundua pia hata begi la nguo hazikuwepo nguo, na majirani wanadhibitisha alikuwa na nguo. Kwa hiyo ndio hapo ambako jeshi la polisi wanaendelea kupafanyia kazi.
Ni taarifa yake Mwamvita Mkondo kutoka Shinyanga.
Serikali mkoani Mara imeviagiza vyombo vya ulinzi na usalama mkoani humo kuanza msako na operesheni ya kukamata na kudhibiti mtandao wa wezi wa taa za barabarani ambao unatishia kushamiri katika wilaya ya Bunda pamoja na Musoma. Adam Kadutu anaripoti kutoka Mara.
Licha ya jitihada kubwa za serikali kutumia mabilioni ya fedha kuwekeza katika miundombinu ya barabara na kuwarahisishia wananchi kufanya shughuli zao hadi nyakati za usiku, mambo ni tofauti katika baadhi ya wilaya za mkoa wa Mara. Wizi wa taa za barabarani kwa sasa ni tatizo.
Ukichukua hatua kwa watu wawili watatu, maana yake mchezo unaweza ukamalizika. Lakini pia wale ambao wanaenda kuuziwa,
Hiki ni kikao cha ushauri cha barabara mkoani Mara. Meneja wa TANROADS katika mkoa huu, Mhandisi Vedastus Maribe, anabainisha hasara ambazo serikali imekuwa ikipata kutokana na uhalifu huo.
Wezi wanapanda juu kule juu kabisa, wanatoa sola. Bunda kwa kweli wamekuwa vinara kwenye wizi wa taa. Musoma lilikuwepo tulikomesha, Tarime lilianza kidogo tukakomesha, lakini Bunda naye lilianza ukakomesha, lakini tena limerudi. Kwa hiyo hili ningeomba basi wadau wengine tushirikiane kuona jinsi gani tunaweza kuliokoa hili, kwa maana kwamba serikali inatoa fedha kuweka taa na wananchi taa wanazifurahia, lakini kuna watu wachache wanakuja kwa ajili ya kuhujumu hii miundombinu.
Na haya ni mapendekezo yanayotolewa na baadhi ya wajumbe wa kikao hiki, wakishauri namna sahihi ya kukabiliana na changamoto hii pamoja na nyingine zinazohusu barabara.
wanaoiba taa ni watu wa Tarime mjini na Bunda na Musoma. Tarime vijijini pale kwa Maswa hatuibi taa. Kwa hiyo tunaomba kama kuna watu wanaiba taa, hao ambao wanaiba wasipewe taa.
Hiyo barabara ni kero kero kero. Hivi unaweza kwenda Nata, kama unatoka Isenye kwenda Nata kuna kirami. Yaani kumbe rami inaweza kuwa kama mchanga.
Na wakati mwingine unakuta taa imezima, inahitaji tu matengenezo madogo sana, lakini tunaikondemu kwamba hapo hakuna taa.
Na kama haitoshi, wajumbe wakapigilia msumari kuhusu kusuasua kwa baadhi ya barabara katika ujenzi.
Barabara za mkoa wa Mara ambazo zimekuwa zinasuasua zipewe kipaumbele ziweze kukamilika.
Mkuu wa mkoa wa Mara, Kanali Evans Mtambi, anatoa onyo kali kwa yeyote atakayebainika kujihusisha na vitendo hivyo.
Nivitake vyombo vya ulinzi na usalama, endelezeni kazi nzuri ile, noeni tena makali, muwakamate hao. Mheshimiwa Rais anatoa fedha zinatengeneza miundombinu hii, alafu anatokea mtu miongoni mwetu anaenda kuihujumu.
Ni taarifa yake Adam Kadutu kutoka Mara. Katika kuadhimisha siku ya waokota taka duniani, jamii imetakiwa kutambua na kuthamini kazi zinazofanywa na waokota taka nchini katika kuboresha mazingira, hivyo haipaswi kuwabeza bali kuwapa ushirikiano. Mrisho Mapeo anaarifu.
Akizungumza jijini Dar es Salaam katika maadhimisho ya siku ya waokota taka duniani yaliyofanyika viwanja vya Mnazi Mmoja yakisimamiwa na taasisi ya Juza kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Ilala, afisa tarafa wa Kariakoo Adrian Kishe amesema serikali inatambua na kuthamini kazi hiyo kwenye kuboresha mazingira.
Tunahimiza usafi, lakini vile vile na utunzaji wa mazingira kwa maana ya matumizi ya gesi safi. Haya ni mazingira. Lakini vile vile pale nimepita nimeona kuna mkaa ule ambao unaambiwa pale hautoi moshi ufanye nini. Tunakataza matumizi ya mkaa, lakini sasa ule unaonekana amekuwa processed kwa maana ya kwamba kile ambacho kilikuwa kitupwe kama taka kimetumika na hakina moshi au athari zile ambazo hatuzitaki katika mazingira. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio sasa tunasema vijana mjifunze, na jiji la Dar es Salaam lipo tayari kuwawezesha kwa kuwapa ile mikopo ya kufanya shughuli maalum ambazo inatusaidia katika jiji letu la Dar es Salaam.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa taasisi ya Juza inayojihusisha na kusimamia waokota taka jijini Dar es Salaam, Nasibu Kitabu, amesema kuwa kazi ya kuokota taka ina mchango wa kuboresha maisha ya jamii kwa kuiepusha jamii na maradhi yatokanayo na uchafu. Aidha, amewataka waokota taka kuendelea kufanya kazi hiyo kwa uadilifu, huku akiwahimiza kuwa na mfumo wa kutenganisha taka ili kujiongezea kipato, kwani taasisi hiyo imeanzisha mradi wa kutenganisha taka, jambo ambalo litaongeza kipato kwa waokota taka.
Ongezeko la joto duniani na mabadiliko ya tabia nchi, tuelewi mvua inanyesha lini na hivi hatujui. Kwa hivyo niseme ndugu zangu, tuendelee kwa dhima hiyo hiyo ya kutunza mazingira, tuendelee kuokota taka kwa ajili si tu kwa kujipatia kipato, kwa ajili ya kunusuru dunia.
Nao baadhi ya vijana wanaojihusisha na kazi ya kuokota taka wameitaka jamii pamoja na jeshi la polisi kuthamini kazi hiyo badala ya kuwachukulia wao kama wahalifu.
Nikiwa niko na roba langu, ninapoujaza ule mzigo wa hizi taka, ninapokuwa katika yale maeneo kukusanyia hizi taka, linakuwa limejaa katika maeneo yale yale ya kule mbali ninapokuwa nimekwenda. Ubebaji wa huu mzigo kutokea kule nilipo mpaka ninapofika pale ninapotakiwa kufikisha, pana umbali takriban wa masaa 7 au hata masaa 8 kwa miguu. Natakiwa nitoke na furushi hilo nitakalokuwa nimelibeba, aidha ni taka za boksi au takataka za chupa nitakazokuwa nimezibeba kule, nifike nazo mpaka maeneo husika kwa miguu nikiwa na mzigo kichwani. Mizigo hii kwa kweli inatuumiza sana sisi wachukuzi wa hizi taka na waokotaji wa hizi taka. Tulikuwa tunaomba sana serikali yetu, tunapaza hii sauti ifike mpaka ngazi za juu, uongozi wa juu. Tumuombe mama yetu pia, Mama Samia, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, tunawaombeni mtuangalie kututua hii mizigo mizito tunayoibeba kwenye vichwa vyetu.
Tuwe watu ambao ni wafanyakazi kwa amani, yaani kwamba ukitembea hata kama ni usiku saa 4, saa 5, saa 6, sungusungu nani akikuona ajue kwamba huyu ni mwokota chupa, kwamba huyu ni mfanyaji kazi. Unaona, sungusungu kasha kukamata sasa hivi. Sasa unafanya nini bwana? Afande, mimi naokota chupa nafanya hivi, tuone kwenye barako, ushasachiwa hauna kitu. Lakini mwingine bado hataki, anataka umuungie hela. Unaona, oh, sasa hivi saa 6 unafanya nini? Taka hazina masaa, taka muda wote zipo, iwe saa 8 iwe saa 9 kuna taka.
Maadhimisho hayo ya siku ya okota taka duniani huadhimishwa duniani kote kila ifikapo Machi mosi, na kwa mwaka huu hapa nchini imebeba kauli mbiu isemayo tambua, thamini, uwezesha waokota taka Tanzania.
Ni taarifa yake Mrisho Mapeyo. Baadhi ya wanafunzi waliofikiwa na elimu ya msaada wa kisheria wa Mama Samia katika shule ya sekondari Igomelo katika halmashauri ya wilaya Mbarali mkoani Mbeya wamekiri kuwepo kwa wimbi kubwa la masuala ya ukatili katika jamii, kuomba elimu ya masuala ya msaada wa kisheria iwe endelevu. Taarifa yake Daniel Smelta kutoka Mbeya inafafanua zaidi.
Hayo yameelezwa na wanafunzi hao baada ya kupatiwa elimu ya masuala mbalimbali yanayohusiana na msaada wa kisheria katika kipengele cha masuala ya ukatili.
Elimu hii hapa ya ukatili, mimi kama mwanafunzi itanisaidia kukabiliana na mambo mbalimbali ya ukatili ambayo yatanikumba. Pia itanisaidia mimi nienende vizuri katika mambo yangu ya kitaaluma katika shule. Pia elimu hii ya ukatili itanisaidia mimi na jamii ambayo inanizunguka kupinga hii ukatili na kutokomeza kabisa.
Na elimu ya ukatili niliyoipata, nimejifunza aina za ukatili na jinsi ya kuweza kukabiliana na ukatili na sehemu ambazo tunaweza kutoa taarifa kutokana na aina ya ukatili ambayo tumefanyiwa. Hivyo basi, kutokana na hii elimu niliyoipata, mimi kama mwanafunzi wa Igomelo Sekondari nitakuwa bega kwa bega na wanafunzi wenzangu, na ukiachana na wanafunzi wenzangu na katika jamii kushirikiana na watu ambao wanafanyiwa vitendo vya ukatili ili kuweza kupata jinsi ya kuweza kutatua ukatili.
Kwa upande wao, watoa elimu ya msaada wa kisheria inaendelea kutolewa nchini wameendelea kutoa elimu hiyo na kesi nyingi wanazokumbana nazo.
Kutokana na hii kampeni ya msaada wa kisheria, kesi ambazo nyingi za ustawi zinazoendelea kuibuka ni kesi za matunzo, na kesi hizi kwa asilimia kubwa ukiangalia jamii ya eneo letu ni eneo ambalo linabeba wakulima mbalimbali. Kwa inavyoonyesha, hawa wakulima wakija kulima huku wanaanzisha mahusiano mapya katika maeneo yetu na kuzaa watoto. Baada ya hapo wao wakisharudi makwao huko huwa hawakumbuki kama kuna watoto wameacha huko. Kwa hiyo asilimia kubwa ya watoto wetu huku ni wale ambao baba zao hawakumbuki kuja kutoa matunzo.
Sisi wote ni wapangaji wa hizi ardhi, ndio eh? Na pia tunapopanga tunapata umiliki, na ndio maana tunalipia kodi kwenye hizo ardhi. Kwa hatujui sisi wazazi wako walipataje, lakini hakuna ubishi kwamba hiyo eneo ilikuwa ni mali ya wazazi wako, si ndio? Sasa pale inapotokea kwamba mtu mmoja anahitaji ardhi ya mtu mwingine, maanake utaratibu unajulikana, aidha atanunua au mtapeana kama jinsi nyinyi shule mlivyo, kama jinsi nyinyi wazazi wenu walivyoamua kuipa shule, si ndio?
Kwa Upande wake, mratibu wa kampeni ya elimu ya msaada wa kisheria inayoendelea nchini upande wa halmashauri ya wilaya Mbarali, Wakili Seti Mapunda amezungumzia umuhimu wa elimu hiyo.
Ukijua sheria za nchi utakuwa unajua haki zako zote wewe kama Mtanzania. Mbili, kutakuwa kuna usawa katika jamii. Usawa ukiwepo, ina maana jamii hiyo kutakuwa kuna kitu kinachoitwa amani. Amani ikiwepo, kuna kitu kinachoitwa maendeleo. Na ndio maana kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia, kauli mbiu yake inasema msaada wa kisheria kwa haki, usawa, amani na maendeleo.
Ni taarifa yake Daniel Smelter kutoka huko Mbeya. Wananchi wa kijiji cha Kagu wilaya ya Geita wamelalamikia uwepo wa vitendo vya rushwa vinavyoathiri mchakato wa upatikanaji wa mikopo inayotolewa na halmashauri kwa vikundi vya ujasiriamali. Taarifa yake Joel Maduka kutoka Geita inafafanua.
Wananchi hao wametoa malalamiko yao mbele ya mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM mkoa wa Geita Manjale Magambo. Wamesema licha ya kuhamasishwa kuunda vikundi vya ujasiriamali bado wamekwamishwa na baadhi ya watumishi wanaodai rushwa.
Tulijaribu na sisi kupitia hiyo ratiba ya kuunda kikundi na kutuma taarifa ya mkopo. Niliona kama mzunguko umezidi, hatimaye mpaka wahusika wakome, tukawa tumekata tamaa. Kwa hiyo mpaka leo ikawa hivyo tu. Kwa kweli utaratibu wa mkopo sisi tumeliacha hivyo. Kwa hiyo ilishindikana, tuliona kama ilishindikana, lakini hela tunasikia zipo, pesa zipo. Labda viongozi, maana taarifa mnapeleka kwenye ofisi husika, wanawaambia kupata hii ratiba mpaka labda ujaribu kuhonga.
Ni muda mrefu tumehangaika tukiomba mikopo tokea mwezi wa 11 hadi leo hatujawahi kupata mkopo. Mnapokuja mnasema kwamba pesa zipo, pesa zipo, ni pesa zipo. Maafisa maendeleo wanakuja wanatuseminisha kila unapokucha.
Kutokana na malalamiko hayo, katibu wa UVCCM mkoa wa Geita Abel Shamakara alimtaka afisa mtendaji wa kata ya Kagu Alphonse Sungwa kuelezea sababu zinazokwamisha mikopo hiyo kufikia walengwa.
Fedha za kuwaleteeni. Sisi tunawaagiza chama chetu wauza duka, muuza duka bwana, mnaomba usimame. Hapa kwenye kata yako kuna mikopo mingapi imetolewa ya vijana na wanawake pamoja na watu wenye ulemavu?
Mpaka sasa katika vikundi vyote ambavyo vimepata mkopo ni kikundi kimoja, kikundi kimoja tu, lakini nikagundua changamoto. Changamoto iliyokuwepo ni kwenye maandiko, na niombe tu kwamba ile ofisi ya kata ni ofisi yenu. Mimi naandika maandiko. Ukimuuliza makamu mwenyekiti wa halmashauri Mheshimiwa Diwani Nyamigota, pale maandiko yote, katiba zote naziandaa mimi kwa watu wa pale. Nilipoipata ile changamoto, na kweli nimeikuta hiyo changamoto ipo kwenye uandaji wa katiba, na niwaombe njooni, njooni ofisi ya kata, ile ni ofisi yenu. Mimi nipo tayari kuandalia katiba bure.
Baada ya kusikiliza maelezo hayo, mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Geita Manjale Magambo pamoja na katibu wa UVCCM mkoa wa Geita Abel Shamakala wametoa maagizo ya kusaidiwa kwa vikundi ambavyo havijapata mikopo hiyo ili kuhakikisha fedha hizo zinawafikia walengwa kwa haki.
Tunatambua nia na dhamira njema ya Mheshimiwa Rais. Tunawataka watendaji wakawe msaada kwa wananchi wetu, watendaji wa serikali wakawe msaada kwa vijana wetu. Tunatambua serikali haiwezi kuajiri vijana wote. Mheshimiwa Rais ameleta fursa ya mikopo ili vijana wetu waweze kujikwamua kiuchumi.
Tunaagiza serikali ya Chama cha Mapinduzi kuwepo na mkopo wa kikundi kimoja ndani ya kata hii si jambo zuri na sio jambo rafiki kwa wananchi wetu au wanachama wetu.
Mikopo ya 10% ambayo inatolewa katika makundi ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu imetajwa kuwa ni msaada na kimbilio la wananchi wengi, lakini uwepo wa mikwamo kwa baadhi ya vikundi vimeendelea kuwatesa baadhi ya watu ambao wana uhitaji wa mikopo hii. Nikiripotia luninga ya TVE kutoka hapa katika kata ya Kagu iliyopo halmashauri ya wilaya ya Geita, mimi ni Joel Maduka.
Ni taarifa yake Joel Maduka kutoka huko Geita. Kutokana na kushindwa kukamilika kwa wakati ujenzi wa daraja linalounganisha kata 4 wilayani Sengerema mkoani Mwanza, hali hiyo imeelezwa kuwapa hofu wananchi wa kata hiyo wakati mvua zinapoanza kunyesha, kwani mawasiliano yatakata na kusababisha adha. Emmanuel Meshak anaarifu kutoka Mwanza.
Daraja hilo linalounganisha kata nne zikiwemo kata ya Kishinda, Buyagu, Sima na Mwabaruhi ambapo wakazi wa maeneo hayo wamesema kutokamilika kwa daraja hilo imekuwa ikisababisha kukwamisha shughuli za kiuchumi sanjali na ugumu wa upatikanaji wa huduma za kijamii zikiwemo afya na elimu. Wananchi hao wameendelea kusema kuwa ukamilishwaji wa daraja hilo umekuwa ni changamoto ya muda mrefu, ambapo wameiomba serikali iwasaidie kutatua changamoto hiyo inayowasumbua kwa muda mrefu.
Mpaka sasa tunazidi kusikitika kwa mkandarasi aliyewekwa. Mpaka sasa wananchi tuna masikitiko makubwa sana, daraja hili halijakamilika. Ni changamoto kubwa sana ambao mvua zikirudi wakati wa masika, wananchi ambao watapata shida kubwa sana juu ya katika hili barabara, watashindwa kupitika. Pia kuna wanafunzi ambao wanatoka kitongoji Kilabela wanakuwa na changamoto kubwa sana, watakoswa kwamba wataenda kusomea wapi wanafunzi, kwa sababu njia itashindwa kupitika mvua zikirudi. Kama mkandarasi ameshindwa kwa ajili ya ukamilishaji hili daraja, basi awekwe mkandarasi mwingine.
Changamoto ya hili daraja kwanza ni mateso kwa sisi wahanga, kwa wananchi wa Kishinda na kata yake kwa ujumla ni mateso, maana hili daraja inaunganisha Buyagu, Isore na Sengerema pamoja na Tunyenye. Lakini hili daraja tangu lianze kujengwa mpaka leo hatuoni mafanikio, na ukizingatia hii Kishinda ni kata. Sasa Kishinda ni kata ina taasisi zaidi ya tatu. Kuna shule ya msingi Isebia, kuna shule ya msingi Kishinda, lakini pia kuna sekondari na zahanati. Hawa wananchi wa vijiji vingine, vijiji jirani ambao wanategemea huduma kuja kupata Kishinda, daraja hili ikitokea sasa Mwenyezi Mungu kabariki mvua ikanyesha, maana yake utapata changamoto. Wakati mwingine wazazi kujifungulia njiani, hapata kuwa na njia. Wakati mwingine sisi huku kijijini tunatumia usafiri wa bodaboda. Sasa maana yake daraja litakapo katika hili maji yakajaa, hatutapata usafiri ambayo inaweza ikapelekea maafa kwa mama zetu, lakini pia wadogo zetu kukosa elimu, maana wanatoka vijiji jirani kuja kusoma Kishinda.
Kutokana na changamoto hiyo, Baraza la Madiwani la Halmashauri ya Wilaya ya Sengerema limeibua hoja hiyo kwenye kikao cha robo ya pili na kuzitaka mamlaka zinazosimamia ujenzi wa daraja hilo na madaraja mengine kuhakikisha wanakamilisha ujenzi ili wananchi wa maeneo hayo waendelee kupata huduma.
Daraja lile la Kishinda pale anapopazungumza mheshimiwa mbunge, lile linalojengwa na mkandarasi ambaye mpaka leo tunapoongea yupo site. Lakini nayauliza haya sasa kwa maana ya kukukumbusha, kwa sababu nimefuatilia vizuri hata kwa mheshimiwa mwenyekiti wetu wa halmashauri amesema wakati unaingia kwamba cha kwanza tunahitaji vitu viwili vikubwa, tujue wakandarasi, lakini tujue service level.
Kutokana na changamoto za mvua zilizojitokeza mwaka jana, mvua ilikuwa kubwa, miundombinu mingi ya barabara ziliharibika ikiwemo na madaraja, lakini tunaiomba tu serikali sasa isimamie kwa ajili ya kuja kuwaokoa wananchi, hususan kwenye madaraja ambayo tumeyataja kwenye vikao vyetu pale ndani. Nafikiri tumesema daraja la Kishinda, tumesema barabara ya Nyitundu, Nyamatongo, lakini na mengine mengi ambayo sasa TANROADS waingie kazini kwa ajili ya kuokoa wananchi.
Akijibu hoja hiyo, meneja TANROADS mkoa wa Mwanza Mhandisi Ambrose Pasco amesema wapo kwenye mkakati wa kuhakikisha daraja hilo linakamilika.
Kwa kwanza tulianza kujenga daraja la Kishinda ambapo mvua za mwaka 2023/24 zilikata maeneo kadhaa, tukaona tujenge daraja pale ambako mvua zilikuwa zimekata. Tulipata mkandarasi kupitia fedha za emergency ambazo tulipewa nilivyozitaja 1.5 billion, na mkandarasi tuliompata alikuwa ni Lukambwa akiendelea na kazi. Kimsingi alishafanya kazi kubwa, tayari alishatengeneza kutoka chini akanyanyua na kuta tayari. Sasa hivi kinachosalia ni ile deki, na alishaomba fedha, tumeshaidhinisha malipo yake na tumeshapeleka malipo makao makuu kwa ajili ya kuandaliwa malipo.
Asante sana Emmanuel Meshaki kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari na mimi ni Tunu Lugombe. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari. Tafadhali kaa nasi.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Tanzania kuendelea kuhakikisha uwiano wa usawa wa kijinsia katika huduma jumuishi za fedha.